Kama nilivyosema mwanzoni, kustaafu sio dhambi. Kustaafu ni heshima. Mfanyakazi anapofanya kazi yake mpaka anastaafu, yule ana heshima, ni lazima awe respected. Kama kuna mwalimu amefundisha kuanzia darasa la kwanza, amefanya kazi zake, amekaa na chaki mpaka zimemharibia hata macho and so on, mpaka anafika kustaafu, alafu afike tena apewe condition kwamba wewe hizi saa umezifanyia kazi miaka 40, umefundisha sana, uliowafundisha wamefika chuo kikuu, wengine wana mishahara mikubwa, wengine ndio wakurugenzi wa NSSF, wengine wakurugenzi wa PSF, umefanya kazi vizuri, lakini kustaafu kwako hawa hawa uliotufundisha sasa utaanza miaka, tunakupa mkupuo wa by 25%. Unasema mimi nazihitaji hizi, nina wagonjwa nyumbani, nataka niwapeleke kutibiwa, nilikopa nyumba yangu, nataka nikimaliza hivi nikamalizie mabati. Anasema hapana, huwezi ukazichukua, tunakuachia ili zikusaidie kusurvive wakati ukiwa unaishi. Umejuaje kama ninaishi? Wakati ninaziona hela zangu nilizoziwekeza kule, unakwenda kufanya mamiradi ambayo hayazalishi. Ninaziona hela zangu nilizozichangia, nikachangiwa na serikali, nikachangiwa na mwajiri wangu, zinakwenda kujenga majengo kama ndege kule ambayo yapo hayana hata mpangaji. Haileti sense. Sasa sifahamu je, nisemeje? Ninafahamu concern yao kwamba tukipiga sasa hivi kwa nguvu kubwa hii mifuko itakufa na baadaye hatutaweza kusurvive. Lakini kama hii mifuko nayo ikibadilika mwelekeo, matumizi yake yakawa mazuri, itasurvive na wastaafu nao watasurvive. Sasa mazungumzo yenu yote nimeyasikia, nilikuwa naandika hapa. Mimi nimeamua angalau tuwe na kipindi cha mpito, na kwa sababu hiyo nimeamua vile kikokotoo kilichokuwa kinatumika kwa kila mfuko kabla ya mifuko kuunganishwa, yaani mfuko wa PSPF, GEPF, LAPF, PPF na NSSF kiendelee katika kipindi cha miaka ya mpito. Na nimepiga calculation hiki kipindi hiki, unajua nanikumbusha hapa Chief Secretary, nirudie hiyo statement. Hata mnataka nirudie? Ninasema hivi, kustaafu sio dhambi, na wala mtu anayestaafu kwa ajili ya kufanya kazi ni mtu anatakiwa kuheshimiwa, kwa sababu amelitumikia taifa hili, amesacrifice kwa ajili ya taifa hili, ni shujaa, kwa sababu hata kustaafu bila kufukuzwa ni heshima. Kwa hiyo hatakiwi kupata shida, na ndio maana nilikuwa nazungumza mimi kwa mawazo yangu, kama mfuko ungekuwa na uwezo, formula yoyote ambayo inawezekana ilikuwa safi, lakini kwa transition period hii ili kusudi tuondokane hapa, tusikae tunawafrustrate wafanyakazi, na mimi nawapenda wafanyakazi. Ndio maana nimesema nimeamua kikokotoo kilichokuwa kinatumika kwa kila mfuko, kwa sababu kila mfuko ulikuwa na mkokotoo wake, Kabla ya mifuko kuunganishwa. Na kwa mifuko hiyo ni mifuko ya PSPF, GEPF, LAPF, PPF, NSSF. Kila mfuko ulikuwa na mkokoto wake. Kiendelee katika kipindi hiki cha mpito. Na kipindi hiki cha mpito ni hadi mwaka 2023. Ambapo wanachama wa mfuko 58,000 ndio watastaafu katika kipindi hicho. Wanachama wa mfuko 58,000 ndio watastaafu katika kipindi hicho. Sasa wanachama katika kipindi hicho ambao watakuwa wanastaafu, serikali haiwezi kushindwa kwenda kwenye formula hiyo. Kwa hiyo kama palikuwa na mwanachama mwalimu kwa mfano, walikuwa kwenye formula gani? Walikuwa kwenye PSPF na ilikuwa ni 50% mkokotoo. Maana yake wataendelea na kikokotoo cha 50%. Wala si 40% mlichoomba. Maana yake wataendelea kwenye kikokotoo cha 50%. Na nimepiga hesabu kuja kufika mwaka 2023 wastaafu wa aina hiyo, na ndio maana nimeita transition period, watakuwa watu wastaafu 58,000. Sasa kwa serikali hii inayojitahidi kufanya haya masharti, pension fund zitakavyokuwa zinabana matumizi na kadhalika, na serikali iliyopo ambayo wananchi wanalipa kodi na hawa hawa wafanyakazi wanalipa kodi, hatutashindwa kuendelea na hiyo formula ambayo walikuwa wameizoea wakati walipokuwepo. Na kwa maana nyingine, katika transition period wale waliokuwa wanachama wa NSSF ambao waliingia kule na walikuwa formula walikuwa nayo ni ya 25 mkupuo, wanaendelea nayo hiyo. Ninazungumza hivi ili kusudi tutoke hapa. Sasa katika kipindi hicho, kwanza mifuko hiyo itakuwa imetengamaa, ni matumaini yangu, na kuimarika zaidi, kwa sababu tumeiunganisha huko katika vimfuko vitano, sasa tunakuwa na mifuko miwili. Hata monitoring yake itakuwa kubwa. Na mimi nataka niwaeleze waheshimiwa wawakilishi wa wafanyakazi, mimi nitaichungulia kweli kweli hiyo mifuko, na nina uhakika na waziri natoa maagizo yake na katibu mkuu wa wizara husika ya pension hizo fund wachungulie kweli, ili kusudi watu wasiwe wanazitumia hizi mifuko kwa manufaa ya ovyo ovyo. Hii ni mifuko ya wanachama. Sasa mifuko hii haiwezi kutumika ovyo, halafu wanachama ambao ni wafanyakazi na watumishi wa umma pamoja na watumishi wa sekta binafsi wanakuwa wanapata shida. Sasa ninaamini kwamba katika kipindi hicho watatumia sasa watu kulipa mafao yao vizuri katika kipindi hicho, na kwa sababu patakuwa pameimarika, ndipo inakuja hii suggestion iliyotolewa, mazungumzo ya kutafuta the best formula. Kwanza tutakuwa tunaiona mifuko inavyoenda,